Wakazi wa Tala katika kaunti ya Machakos wamepinga vikali mipango ya serikali ya kaunti ya Machakos kuchota maji ya bwawa la Tala kwenye ardhi ya ekari 3 ili kupisha ujenzi wa stendi ya mabasi. Wakazi wamesisitiza kuwa hakuna kiasi cha ushirikishi wa wananchi kitakachowashawishi kukubali kuondolewa kwa maji ya bwawa hilo. Wakazi wanakumbuka bwawa hilo lilijengwa zaidi ya miongo 9 iliyopita chini ya uongozi wa Chifu Uku wa Mukima aliyewahamasisha wakazi kusaidia mradi huo. Kati ya mwaka 1945 na 1950, wanawake na wanaume walifanya kazi bila kuchoka ili kusaidia ujenzi wa bwawa hilo ambalo ni chanzo muhimu cha riziki kwa jamii.
Ona ila ingi.
Miaka 3 ambao waheshimiwa wako katika kiti, tuanzie na MCA na wale wengine, hii silanga ndio imekuwa na uchafu. Na tukisema hivi, kuna watu ambao wanalipwa wanastahili kulinda hii silanga, lakini wamekula pesa, wamekula mshahara, lakini silanga imekuwa na uchafu.
When it was constructed, people over those 90 years have been fetching water from here for construction, for domestic use, for their animals. So when we hear the dam is going to be flattened for a bus stop, it is like erasing all the efforts of the people, more than 500 people who constructed this dam for more than 5 years manually. There were no tractors.
Kwa hivyo tunaomba hii damu irisaviwe, iwekwe ndawa, ikuwe safi, na watu wa Matungulu wamesema no to dam flattening.
This dam should be cleaned. This dam should be cleaned and used for water for animals.